Siku ya kwanza kabisa ya semina nilianza kufundisha habari ya madhabahu, na nikasema wewe ni madhabahu iliyo hai. Leo nataka nifundishe kidogo habari ya madhabahu. Madhabahu ni nini? Haleluya. Nataka nifundishe madhabahu ni nini, ilianzia wapi? Kwa sababu kumekuwa na upotoshwaji mkubwa sana ndani ya kanisa. Kumekuwa na upotoshwaji mkubwa sana wa mafundisho ambayo kiukweli hata unashindwa kuelewa mtu anapochagua kufundisha fundisho ambalo halifahamu au anafundisha kwa sababu yake binafsi. Sasa tena tuangalie madhabahu. Unajua hii sio madhabahu hiki. Hii sio madhabahu hii sio madhabahu. Hiki ni kifaa tu ambacho inabebea nini? Biblia. Hii sio madhabahu. Au ile ambayo imejengwa kubwa kwa mbao, kwa meza ikawekwa pale, ile sio madhabahu. Madhabahu ni mahali. Na hiyo ni kwa tafsiri ya Agano la Kale. Madhabahu ni mahali ambako makuhani au viongozi walikuwa wanaenda wanafanya ibada. Na mahali pale ndipo ambapo walikuwa wanatoa dhabihu, sadaka. Kwa sababu walikuwa wanaamini pale ndipo ambako Mungu alikuwa anakutana nao. Wakati wa Agano la Kale Mungu alikuwa anaongea na watu kwa majira fulani na wakati fulani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu alikuwa anawatokea watu kwa majira fulani na wakati fulani. Na pale ambapo Mungu alikuwa amewatokea watu wale walienda mahali pale wakafanya ukumbusho, wakapatengeneza, wakafanya ukumbusho, kwa sababu siku moja Mungu aliwatokea pale. Na walipoenda siku hiyo, walipoenda kwa sababu walikuwa wanaamini Mungu alikuwa anatokea pale, walipoenda walikuwa wanaenda na sadaka wakimtolea Mungu mahali pale. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunasema madhabahu ni eneo katika nyumba, aidha nyumba ya ibada au sehemu yoyote ile, ni eneo ambalo watu wanakusanyika au mtu anaenda kwa ajili ya kumwabudu Mungu. Na anapoenda kumwabudu Mungu, anaenda akimheshimu akiwa mkononi mwake amebeba sadaka. Ni sehemu ya kutoa dhabihu mbele za Mungu. Na hiyo ndio madhabahu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaona, tutaangalia baadhi ya watu kwenye Biblia ambao wao Mungu aliwatokea mara kadhaa, na kila walipoenda sehemu ile walibeba sadaka, na walifanya hivyo kwa sababu ya kumbukumbu, ikionyesha jinsi ambavyo Mungu alikuwa amewatokea. Tuanzie na Abraham. Kitabu cha Mwanzo sura ya 12 mstari wa 7. Mwanzo sura ya 12 mstari wa 7. Biblia inasema Bwana akamtokea Abraham akasema, uzao wako nitawapa nchi hii. Naye huko akamjengea madhabahu Bwana aliyemtokea. Kwa baada ya Mungu kumtokea Abraham na baada ya Mungu kusema naye mahali pale, Biblia inasema Abraham akamjengea Bwana madhabahu mahali pale. Maana yake alipaweka alama kwamba hapa ndiko Mungu aliponitokea.
Haleluya. Ndipo Mungu alipo nitokea. Twende mbele kidogo. Sura ya 13 mstari wa 3 na wa 4. Biblia inasema akaendelea kusafiri kutoka kusini mpaka Betheli, mahali pale palipokuwapo hema yake kwanza, kati ya Betheli na Ai. Napo ndipo palipokuwa na madhabahu aliyofanya hapo kwanza. Naye Abraham akaliitia jina la Bwana hapo. Nasikia? Kwa kwenye sura ya 12 mstari wa 7 hawakutaja ni wapi, lakini sura ya 13 anatuelezea mahali pale palikuwa ni Betheli ambapo Bwana alimtokea Abraham. Haleluya. Anasema mahali pale palipokuwapo hema ya kwanza kati ya Betheli na Ai, napo ndipo palipokuwa na madhabahu aliyofanya hapo kwanza, naye Abraham akaliitia jina la Bwana hapo. Haleluya. Kwa lazima utambue hili, haya yalikuwa ni maagano kati ya Mungu na Abraham ambaye baadaye alimbadilisha jina akamuita Ibrahim. Haleluya. Haya yalikuwa ni maagano ya Mungu na Abraham. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu alipomtokea mahali pale akajenga, akasema hapa ndipo ambapo nilikutana na Bwana. Akamtolea Mungu dhabihu, akaendelea na safari zake. Na tuliona siku ile hata wakati mwingine alirudi nyuma, akakumbuka, kaenda tena kule ambako Bwana alimtokea. Twende sura ya 26 mstari wa 24. Mwanzo hapo hapo. Najenga msingi ili nitakapoanza kuelezea wewe ni madhabahu uweze kuelewa. Unajua, moja ya kazi ya sisi wachungaji au viongozi wa kiroho ni kukufundisha wewe ili wewe uje ufundishe kizazi chako kweli ya Kristo. Lazima generation to come, vizazi vinavyokuja, kizazi ambacho nyuma yetu lazima kiwe na msingi wa kumjua Mungu. Lakini tusipojenga tabia ya kufundisha kweli, maana yake baada ya kizazi chetu kuondoka, kizazi kitakachokuja kitakuwa ni kizazi cha wajinga, cha watu ambao hawaijui kweli. Kwa sababu gani? Wachungaji au viongozi wa dini tuliacha nafasi ya kufundisha kweli ndani ya kanisa. Kwa matokeo yake kutakuwa na kizazi ambacho kinaamini ujinga badala ya kuwa na kizazi ambacho kinajua kweli. Tunapataje kizazi ambacho kinajua kweli? Ni pale wachungaji tunaposimama katika nafasi yetu na kuamua kuifundisha kweli bila kuipotosha. Haleluya. Kwa sababu ni aibu ukisikia mtu anafundisha leo Agano Jipya ambalo Kristo alikufa akafufuka, bado mtu anakuambia lete sadaka ya ukombozi. Sasa unajiuliza, kwa hiyo tutakuwa na kizazi ambacho kinatembea kinaamini kwamba bado sadaka ya ukombozi inafanya kazi, bado sadaka ya kuteketeza inafanya kazi. Kwa sababu gani? Kuna mtu mmoja alikataa kuchukua nafasi yake ya kusimama kama baba na kuifundisha kweli ili kujenga taifa, kujenga familia, kujenga watu ambao wanamjua Mungu, ambao watasimama katika kweli pasipo kubabaisha. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nataka niongee na watu. Haleluya. Haleluya. Ndio maana nakwambia wako watu wanadanganywa, walete hapa tuwafundishe kweli. Tusiposimama mimi na nyie Kwenda kuwaambia watu njooni muisikie kweli, Watanzania wataendelea kudanganywa, Wakristo wataendelea kudanganywa, Wakristo wataendelea kuibiwa kwa sababu ya ujinga. Ndio maana nakufundisha haya na kuletea uweze kujua madhabahu ilianzia wapi na wapi iliishia. Kwa nini wewe leo ni madhabahu iliyo hai? Na ninaposema wewe ni madhabahu iliyo hai, namaanisha nini? Ili ufike mahali wewe ujitambue, uweze kuishi maisha ya ushindi, uweze kuishi maisha ya furaha, uweze kuishi maisha ya kujitegemea, ambapo utakutana na jambo mbele ya maisha yako, utatambua mamlaka, utatambua uwezo, utatambua nguvu ya Mungu iliyo ndani yako, na kila kilicho kinyume utakiamrisha kitaondoka, na utayaamrisha mazingira yatafanya kile ambacho Mungu ameachilia ndani yako. Haleluya. Twende kitabu cha Mwanzo sura 26 mstari wa 24. Bwana akamtokea usiku ule ule akasema, mimi ni Mungu wa Ibrahim baba yako, usiogope, maana mimi ni pamoja nawe, nami nitakubarikia na kuzidishia uzao wako kwa ajili ya Ibrahimu mtumishi wangu. Kumbuka hapa Mungu anaongea na Isaka, anamwambia kwa sababu ya baba yako mtumishi wangu, kwa sababu ya ahadi ambayo nishaahidi. Wapi? Mwanzo tumeona kule alishamwahidi ile Mwanzo sura 12 mstari wa 7. Hapa anamkumbusha ile ahadi ambayo niliahidi kwa baba yako nitaitimiza. Mstari wa 25. Akajenga madhabahu huko, akaliitia jina la Bwana, akapiga hema yake huko, na watumwa wa Isaka wakachimba kisima huko. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona hapa ni habari ya Isaka ameingia mgogoro, amefika mahali wamechimba visima, watu wanakuja wanawafukuza. Haleluya. Biblia inasema kwenye kitabu kile cha hii Mwanzo 26 mstari wa 18, Biblia inasema Isaka akarudi akavichimbua vile visima vya maji walivyovichimba siku za Ibrahimu babaye, maana wale Wafilisti walikuwa wamevifukia baada ya kufa kwake Ibrahimu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya Ibrahimu kuwa amekufa, ile nchi ikawa imevamiwa na watu wengine Wafilisti. Na Wafilisti kwa sababu ya roho zao mbaya, kwa sababu ya husda, kwa sababu wanazozijua wao, walipovikuta vile visima walienda wakavifukia na michanga na mawe. Unaposoma Biblia unaona kwamba Mashariki ya Kati ni sehemu ya jangwa, na hawa Wafilisti wameenda mahali ambapo wamekuta visima ambapo kuna maji, na sehemu yoyote yenye maji ni sehemu ambayo inazungumzia uhai, si ndio? Palipo na maji panazungumzia nini? Uhai, panazungumzia mafanikio. Lakini kwa sababu binafsi ambazo walizijua wao, walienda wakavifukia vile visima vyote. Wakasema, Ibrahimu ameshakufa na hawa watu wote hapa hamna. Lakini walisahau kwamba Mungu alishaahidi kwamba nitakubariki wewe na uzao wako. Isaka ni mtoto wa Ibrahim. Biblia inasema alipoenda akakuta visima vimefukiwa, akavichimbua. Akafanyaje? Akavichimbua. Isaka hakuita nabii mwingine, Isaka hakutafuta mtu mwingine, Isaka hakukaa nabii aje atabiri wala aje amwambie. Isaka alijua hii ni ahadi ya baba yangu na hivi visima ni baba yangu alivichimba. Akatambua yeye pamoja na watumwa wake Ndio ambao wana wajibu wa kuvichimbua visima ambavyo vilikuwa vimefukiwa ili waanze kunufaika na visima vile. Haleluya, haleluya, haleluya! Nahitaji kusikia sauti ya watu asubuhi ya leo. Haleluya, haleluya! Nataka nikwambie asubuhi ya leo kuna watu ambao yawezekana wamechimba, wamefukia visima. Kuna watu ambao wamesimama kinyume katika maisha yako, katika biashara yako, katika kazi yako. Inawezekana wamesema kila aina ya maneno au mambo kuzuia mafanikio ya maisha yako, lakini kumbuka Bwana ameweka ahadi, amesema nitakubariki unapoingia, nitakubariki unapotoka, nitabariki kazi ya mikono yako. Hauna sababu ya kuishi maisha ya unyonge, hauna sababu ya kusubiri nabii, hauna sababu ya kusubiri mtume, hauna sababu ya kusubiri kuhani, hauna sababu ya kusubiri mtu mwingine aseme afanye jambo juu ya maisha yako. Isaka alitambua yeye ana wajibu, yeye ana wajibu wa kwenda kuvifukua vile visima. Haleluya, haleluya! Asubuhi ya leo una wajibu wa kusimama kwa mikono yako na kuchukua hatua ya kukabili kila mambo. Haleluya, haleluya! Pigie Bwana makofi. Ninakuambia asubuhi ya leo, kama vile Isaka alivyotambua, kama vile Isaka alivyojua wajibu wake, hakusubiri nabii atabiri juu ya maisha yake, juu ya ndoa yake, juu ya biashara yake. Alijua hivi visima ni baba yangu alivichimba. Moja kwa moja alienda akavichimbua. Asubuhi ya leo nataka nikwambie, yuko Bwana aliyekuokoa, aliyekusafisha kwa damu ya Yesu. Umetakaswa, ameweka mamlaka, ameweka uwezo. Wewe una kila nafasi, wewe una kila uwezo wa kuchukua hatua. Haleluya, wa kuchukua hatua katika majaribu, katika vita, katika hali, ikiwa ni kwenye kazi, ikiwa ni kwenye biashara, ikiwa ni kwenye masomo, chukua hatua, chimbua, ondoa, futa, batilisha yale yote yaliyotamkwa katika maisha yako. Sio wakati wa kulala na kusubiri nabii akwambie naiona friji nyumbani kwako, akwambie naona samaki amekaa wiki tatu, akwambie aina ya nguo uliyovaa ndani. Havikusaidii, havikusaidii. Kinachokusaidia ni wewe kujitambua, ni wewe kutambua kwamba una mamlaka na uwezo. Haleluya. Hawa watu ambaye Mungu alikuwa hayupo ndani yao, Mungu alikuwa anatembea nao kwa kipindi tu, lakini bado walikuwa na siri kubwa, walitambua ahadi za Mungu katika maisha yao. Haleluya. Tumuongelee Yakobo, Mwanzo sura 35. Tena tuangalie mstari wa 5. Ngoja nianze mstari wa kwanza upate picha kamili. Mungu akamwambia Yakobo, ondoka, panda uende Betheli, ukakae huko, ukamfanyie Mungu madhabahu huko, yeye aliyekutokea ulipomkimbia Esau ndugu yako. Yakobo akawaambia watu wa nyumbani mwake na wote walikuwa pamoja naye, ondoeni miungu migeni iliyo kwenu, mjisafishe, mkabadili nguo zenu, tuondoke tupande kwenda Betheli, nami nitamfanyia Mungu madhabahu huko, yeye aliyesikia siku ya shida yangu, akawa pamoja nami katika njia yote niliyoiendea. Nao akampa Yakobo miungu migeni yote iliyokuwa mikononi mwao na pete zilizokuwa masikioni mwao, naye Yakobo akazificha chini ya mwaloni ulioko Shekemu. Wakashika njia, hofu ya Mungu ikashika miji iliyowazunguka wale, wala hawakuwafuata wana wa Yakobo. Haleluya. Kwa kila walipokuwa wakikumbuka nini ambacho Bwana alifanya, walirudi katika ile madhabahu. Na mara zote walipoenda katika zile madhabahu walikuwa wanabeba sadaka na vitu ambavyo Biblia inasema kwamba sadaka za uvumba. Tutaona huko mbele tunapoendelea. Mungu anamwambia Yakobo, kumbuka hii ni kwa sababu Mungu alikuwa ameshaahidi kwenye hiki kizazi chote. Alianzia kwa Abraham, unamwona Isaka, hasa unamwona nani? Yakobo, mtoto wa nani? Wa Isaka. Sababu hii ilikuwa ni ahadi, na hawa walikuwa wanaelezana, kizazi kinaeleza kizazi kingine. Lakini leo kanisa la Tanzania, fundisho ni kitu ambacho kinapigwa vita. Fundisho ni kitu ambacho Wakristo hawataki kusikia. Wanataka habari za shortcut. Kama baba, kama mama, una wajibu wa kutengeneza fundisho. Lazima kizazi chako, watoto wako wajue mmetoka wapi. Leo Prince amefikia na baba, birthday yako ya mwisho ulikuwa na miaka mingapi? Nikamwambia lini? Hiyo ya mwaka uliosherehekea. Nikaanza kumuelezea. Hello. Hello. Na ukisoma Biblia, nafikiri kitabu cha Kumbukumbu ya Torati sura ya 6, nafikiri mstari wa 4 na kuendelea pale, utaona jinsi ambavyo wana wa Israeli walivyokuwa na tabia ya kukaa na kuwafundisha watoto wao, kuwafundisha kweli. Na ndio maana hii kitu kinaenda generation, kizazi na kizazi, kizazi na kizazi, kizazi, wanakaa wanajifunza, wanaelewa historia ilipotoka. Lakini kama leo ndani ya kanisa haifundishi kweli, utakuta wewe mama unaamini kabisa kwamba ili ubarikiwe lazima utembee na chupa iliyoandikwa mvua ya upako. Mwanao anakuona ukiamka asubuhi na mvua ya upako, fwa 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 fwa. Kwa hiyo anaenda anakuwa anaona tu baba na yeye ana chupa yake ya upako, akiamka asubuhi fa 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 fa. Kwa hiyo tunaona Biblia ndani ya nyumba haina maana, yenye maana ni nini? Kwa hiyo yeye atakuwa katika mazingira hayo hayo ambayo hajawahi kufundishwa habari ya kweli ya Kristo. Akija kanisani anamwona na mchungaji na yeye anauza vifaa vya nini? Mchungaji naye anauza vifaa vya kiroho. Kwa hiyo matokeo yake tunatengeneza kizazi ambacho hakiwezi kuja kurithisha imani kizazi cha nyuma. Matokeo yake tunatengeneza kizazi ambacho kinaweza kurithisha habari za mazingaombwe na udanganyifu ndani ya kanisa. Unawezaje kuja kumbadilisha mtoto huyu ambaye amemwona mchungaji anapiga debe, anauza zana za kiroho? Ameenda nyumbani, amemkuta mama anatumia zana za kiroho. Ametembea, ameenda kwa shangazi, amekuta shangazi anatumia zana za kiroho. Leo unakuja kumwambia muamini Mungu, anakuuliza Mungu na muaminije? Mimi najua Mungu anafanya nikiwa na zana za kiroho. Biblia inasema watu wangu wanaangamizwa. Haisemi wanaangamia, inasema watu wangu wanaangamizwa. Maana yake nguvu ya ujinga iliyo nyuma ya watu hawa ni kubwa mno, inawaangamiza. Tusipokuwa makini sisi viongozi wa dini, viongozi wa kiroho, si wachungaji, lakini na nyie wa Kristo ambao mmepata neema ya kuijua kweli, nendeni mkawaambie watu, twende huku ukasikie kweli, twende huku ukajifunze, usije peke yako. Haleluya.
Tumuongelee Daudi. Mambo ya Nyakati wa Kwanza. Sura 21. Sorry, mstari wa pili. Tuanze mstari wa kwanza. Naye shetani akasimama juu ya Israeli akamshawishi Daudi kuwahesabu Israeli. Basi Daudi akamwambia Yoabu na wakuu wa watu, nendeni mkuwahesabu Israeli toka Beersheba mpaka Dani, mkanipashe habari nipate kujua jumla yao. Hebu tuliache ile andiko. Nimekuwa vibaya. Tuangalie Waamuzi. Utaandika Waamuzi 6:24. Sasa nataka nizungumzie kipengele hapa. Biblia inasema walipoenda kumtolea Mungu dhabihu walienda na uvumba. Nini? Uvumba. Na sasa nataka tuonyeshe hivyo vitu viwili, mifanano ya madhabahu ya Agano la Kale na sasa tunapotaka kuingia kwenye Agano Jipya. Yaani kabla ya Kristo na baada. Ni yangu uweze kuelewa kwa nini wewe ni madhabahu iliyo hai. Kwa nini tunaposema madhabahu hatumaanishi hapa niliposimama tena. Zamani hapa ilikuwa ni madhabahu wakati wa Agano la Kale. Kwa sababu hapa ndipo ambapo walikuwa wanaamini Mungu anafanyaje? Anakuja na kukutana nao. Na zamani kulikuwa na hema, kulikuwa na pazia kubwa hivi ambako ndani huku ilikuwa kuhani ndio mimi nayesimama. Na anaposimama huku wewe ukileta sadaka zako zinapokelewa na kuhani, alafu kuhani anakuwa amefungwa nini? Kamba. Kwa hiyo anakuja anaziteketeza huku, si ndio? Na zinawekwa uvumba na nini? Na manemane. Haleluya. Lakini baada ya Kristo kuja, madhabahu ikaondoka kuwa mahali, madhabahu ni akawa mtu. Madhabahu ukawa ni moyo wa mtu. Moyo wako ndio madhabahu. Kwa hiyo madhabahu ikahama kutoka mahali na madhabahu ikahamia kuwa ni moyo wa mtu. Haleluya. Kwa hiyo ndio maana tunaona sasa Biblia ambavyo inazungumzia vitu hivi ambavyo uvumba na maombi. Kwa nini? Kwamba Zaburi ya 141, mwingine afunue Ufunuo 5 mstari wa 8. Ee Bwana, nimekuita unijie hima, usikie sauti yangu nikuitapo. Sala yangu ipae mbele zako kama uvumba, kuinuliwa mikono yangu kama dhabihu ya jioni. Bwana Yesu asifiwe. Wakati walipokuwa wakitoa zile dhabihu zikichomwa moto, zinapochomwa wanaweka na ule uvumba, na walikuwa wanaamini kabisa ule moshi, wanapochoma ule moshi, ule uvumba ulikuwa unatoa harufu nzuri. Kwa hiyo walikuwa ile sadaka inachanganywa, kama ilikuwa ni nyama zinachanganywa na uvumba, zinachomwa. Zinapochomwa ule moshi unapanda, unaenda wapi? Juu. Kwa hiyo naamini ndipo Mungu alikuwa anasikia maombi ya watakatifu kipindi hicho. Hello? Sijui kama naeleweka. Yaani maana nyingine, wakati wa Agano la Kale Hizi madhabahu ilikuwa ni kama vile matambiko. Sijui kama wengi mnafahamu. Kwenye matambiko mnaenda, zamani nimeshawahi kwenda matambiko kabla sijaokoka, kwenye matambiko ya familia zetu. Wanaita sijui ni mbuzi sijui nini, wanawekwa hapo. And then wanachomwa. Wanakuja wazee wanaweka nani vyao, wanaongea mambo yao. Kwa wanaamini ule moshi unapoenda mizimu inafanyaje? Inasikia, inajibu maombi. Na kipindi sisi ulikuwa kama wale ambao hawapati kazi wafanye nini, wanapochoma sasa unaenda pale na wewe unasema mizimu sio ya nini, haya mkafu, watoto wanapoenda siku wanafanya Disemba, wakati wa kabla ya Januari, Disemba mwisho wa mwaka. Kwa hiyo mwaka huu sijapata kazi, sio kazi imekuwa ni unazungumzia pale ule moshi unapoenda, wanaamini kwamba mizimu inasikia maombi yenu na unaporudi utarudi ukiwa na nini ya mafanikio. Na ndivyo ambavyo walikuwa wanafanya Agano la Kale. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Hello? Kwa Daudi anasema hivi, E Bwana, nimekuita unijie hima, usikie sauti yangu nikuitapo. Anasema usikie sauti yangu. Daudi hapa hazungumzii tena habari ya dhabihu, anaenda yeye mwenyewe. Anasema Bwana, usikie sauti yangu mimi nikuitapo. Sala yangu ipae mbele zako kama uvumba, maombi yangu. Uvumba wakati wa Agano la Kale. Anatambua sasa. Daudi anaturudisha, anatuonyesha mfano kwamba zamani uvumba ulipokuwa ukichoma ule moshi unafanyaje? Unapanda juu. Na Bwana alikuwa anasikia. Anasema sala yangu ipae mbele zako kama uvumba. Sala yangu, maombi yangu yapae mbele zako. Daudi amejua yeye mwenyewe anapoenda mbele za Mungu, Mungu anasikia nini? Maombi yake. Bwana Yesu asifiwe. Kama kuna mtu analala mwamshe hapo. Sasa Bwana, usikie sauti yangu nikuitapo, sala yangu ipae mbele zako kama uvumba, kuinuliwa mikono yangu kama dhabihu ya jioni. E Bwana, uweke mlinzi kinywani pangu. Haleluya. Kuinuliwa mikono yangu kama dhabihu ya jioni, kama sadaka ya jioni. Biblia inasema kitabu kile cha Warumi sura ya 12, anasema itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, tena yenye kupendeza mbele zake Bwana. Sisi ndiyo dhabihu. Wakati wa Agano la Kale dhabihu walikuwa ni wanyama, yawezekana kuku, yawezekana mbuzi, yawezekana hiyo ilikuwa dhabihu. Lakini baada ya Kristo kuja, yeye alifanyika dhabihu mara moja kwa ajili ya watu wote. Haleluya! Haleluya! Kristo alifanyika dhabihu mara moja kwa ajili ya watu wote. Yeye alifanyika dhabihu ya upatanisho. Kwa hiyo hatuhitaji kutoa dhabihu yoyote ile ili tupatanishwe na Mungu, ili Mungu atusamee makosa yetu, ili Mungu aachilie baraka, ili Mungu afanye jambo katika maisha yetu, kwa sababu huko nyuma hizo dhabihu hazikuwahi kufaa kitu. Ndiyo maana Kristo alikuja, yeye akatolewa kuwa dhabihu ya upatanisho mara moja kwa ajili ya watu. Maana yake nini? Haimaanishi ushindwe kumtolea Mungu sadaka. Hapana.
Unaweza ukatoa sadaka ya shukrani, lakini sadaka hii lazima uitoe ikiwa imeambatana na moyo wako wa kupenda wewe na moyo wako wa shukrani. Halo, sio kwamba toa sadaka ya upatanisho ili Bwana akaachilie kazi katika maisha yako. Never. Lakini pale ambako penzi la Kristo linapokuwa linanitafuna ndani, linasukuma ndani, kwa ninaamua, ninaamini kwamba ninapotoa jambo hili ninatoa kwa sababu ya penzi la Kristo, sawa. Lakini sio kuturudisha kule. Haleluya. Kwa Daudi anasema, Bwana usikie sauti yangu nikuitapo. Na ndiyo kiwe kilio cha maisha yako leo, na ndiyo iwe dhamira ya moyo wako leo. Popote unapoenda, wewe ni madhabahu, una kila nafasi ya kwenda mbele za Bwana asubuhi, chumbani kwako, nyumbani kwako, kwenye biashara, kwenye kazi, kwenye masomo, kwenye gari, popote pale ukamwambia Bwana, mimi ni madhabahu iliyo hai, niko mbele zako, ninasafiri asubuhi ya leo, sikia sauti yangu, ukahusike na maisha yangu, ukahusike na safari yangu, ukanilinde, na Bwana atakusikia. Hatuko kwamba sasa lazima urudi uende kwa mchungaji Mnemwa, uende kwenye madhabahu ile, maana bila kuwa kwenye madhabahu ile Mungu hawezi kusikia. Huo ni wizi, ni uongo, ni utapeli, ni udanganyifu. Mungu haketi mahali, Mungu anaketi ndani yetu. Mungu anaketi wapi? Ndani yetu. Haleluya. Ufunuo sura ya 5. Mstari wa 8. Ufunuo sura ya 5 mstari wa 8. Anasema hata alipokitwaa kile kitabu, hao wenye uhai wanne na wale wazee 24 wakaanguka mbele za mwana kondoo, kila mmoja wao ana kinubi na vitasa vya dhahabu vilivyojaa manukato ambayo ni maombi ya watakatifu. Kwa naona jinsi ambavyo walivyokuwa wanafananisha maombi na uvumba ulivyo ambao ulikuwa unapanda mbele za Bwana na watu na ndivyo maombi ya watakatifu yalivyokuwa yanapanda mbele za Mungu. Haleluya. Twende tumalizie kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 6 mstari wa 16. Twende Warumi kwanza sura ya 12. Warumi sura ya 12. Basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. Itoeni miili yenu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, tena takatifu, yenye kumpendeza Mungu.
Paulo anazungumza na kanisa, anasema tuitoe miili yetu iwe dhabihu iliyo hai. Kwenye madhabahu panapelekwa dhabihu. Halo, madhabahu yoyote lazima iende nini? Dhabihu. Na niliposema dhabihu hizi zilikuwa zinachomwa, na zinapochomwa zinachanganywa na uvumba, na ile harufu inaenda juu, na harufu hii ya uvumba ndiyo ambayo inafananishwa na maombi. Anasema leo itoeni miili yenu iwe dhabihu, iwe sadaka mbele za Mungu, tena takatifu inayompendeza Mungu. Hebu turudi, anamaanisha nini? Tuitoe miili yetu iwe dhabihu. Ibada ni swala ambalo linamhusisha mtu binafsi kwa ujumla wake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anasema itoeni miili yenu iwe dhabihu. Anataka sisi tujitoe sadaka mbele za Bwana. Halo, nisikize. Tena tuweke sawa mtu. Anasema ndugu zangu, na wasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. Sisi wenyewe tujitoe kwa dhati. Na anaposema kujitoa kuwa dhabihu, maana yake tuhakikishe akili zetu, mawazo yetu, fikra zetu, vyote vinamuwaza Kristo. Tunajitoa kwa sababu ya ufalme wa Mungu. Jitoe wewe binafsi kwa jinsi ambavyo unaweza ili kumfanyia Bwana ibada. Haleluya. Itoeni miili yenu iwe nini? Iwe dhabihu, tena nini? Takatifu. Na kabla hujautoa mwili, lazima chochote ambacho unakitoa kiambatane na moyo wako, maana moyo wako ndio madhabahu. Na madhabahu, kwenye madhabahu ndipo dhabihu inafanyaje? Inateketezwa. Sasa huyu moyo ambao ndio madhabahu lazima uwe safi. Moyo wako lazima uwe safi, usiwe na makorokocho, usiwe na mawazo mabaya. Moyo wako usiwe umejaa uchungu, moyo wako usiwe umejaa hasira, moyo wako usiwe umejawa manunguniko, maana moyo wako ndiyo madhabahu. Anasema itoeni miili yenu iwe dhabihu. Unapoenda kwenye madhabahu lazima uambatane na dhabihu, na dhabihu inateketezwa kwenye madhabahu. Haleluya. Inawezekana unapenda kumtumikia Mungu, unapenda moyo wako unapenda kumtumikia Mungu, lakini ili maisha yako ya utumishi yaweze kufanikiwa, yaweze kuwa na ufanisi, jambo la kwanza inabidi uanze kushughulika na moyo wako. Hello. Nataka kumtumikia Mungu kwa moyo, kwa njia ya uimbaji, kwa njia ya utoaji, kwa njia ya nguvu zangu. Maana Biblia inasema kwamba mtumikie Mungu wako, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo, kwa roho, kwa akili na kwa nguvu zako zote. Unapompenda Mungu kwa moyo, kwa akili, kwa nguvu na kwa uwezo wako wote, jambo la kwanza kabisa lazima huu moyo uwe ni msafi, ndipo akili yako itafanya kazi kwa ufanisi, kwa sababu moyo wako utawaza sawasawa na vile Mungu anasema anataka katika maisha yako. Moyo wako hautakuwa na manunguniko. Haleluya! Kwa sababu gani? Mtu mwingine hajafanya, wewe moyo wako ni safi, unafanya. Anasema itoeni miili yenu iwe dhabihu. Unawezaje kupeleka dhabihu kwenye madhabahu ambayo imejaa unajisi?
Unawezaje kupeleka dhabihu kwenye madhabahu ambayo imejaa uharibifu? Moyo ndiyo madhabahu, dhabihu ni wewe. Dhabihu yawezekana ni njia ya uimbaji, umeamua kujitoa kuwa dhabihu kwa njia ya kumwimbia Bwana. Dhabihu ni wewe. Yawezekana umeamua kumtumikia Bwana kwa njia ya maombi, umejitoa maombi yako kuwa dhabihu. Wewe umeamua kujidhabihu, kila siku unaomba kwa ajili ya kazi ya Mungu. Yawezekana dhabihu ni fedha, umeamua kumtolea Bwana, kumtumikia Bwana kwa njia ya pesa. Haiwezekani ukaitoa fedha kwenye madhabahu iliyo chafu. Moyo wako ndio madhabahu, lakini lazima moyo wako utakasike, lazima moyo wako uwe safi kabla hujamtolea Bwana nguvu zako, kabla hujatoa Bwana kwa akili zako. Hakikisha moyo wako ambao ndio madhabahu umekuwa safi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini leo ndani ya makanisa kumejaa manunguniko? Kwa nini leo mwingine anasema mimi nimefanya sana, umefika wakati sifanyi? Kwa nini ndani ya makanisa wamekuwa watu wanagombana, watu wana visasi, watu wana manunguniko, watu wana uchungu? Kwa sababu hawajawahi kutambua kwamba mioyo yao ndiyo madhabahu ambapo Kristo anaishi. Chochote ambacho unakifanya, ikiwa moyo wako haujatakasika, hiyo dhabihu haiwezi kuwa na maana. Tumeona wana wa Israeli, Mungu alikuwa anaenda kukutana nao mahali pale, walimjengea Bwana madhabahu, walipatakasa mahali pale, walipasafisha, palikuwa safi, kwa sababu waliamini Bwana anaishi mahali pale. Leo Kristo anaishi ndani yako. Kristo anaishi ndani ya moyo wako. Kristo yuko ndani yako. Jambo la kwanza, kabla hujafikiria habari ya utumishi, angalia moyo wako kwanza. Safisha moyo wako ambao ndio madhabahu, ambao ndipo Kristo anaishi. Safisha madhabahu ambayo Kristo anaishi. Haleluya! Moyo wako ukiwa safi, chochote ambacho utakifanya Bwana atakibariki. Mimi hata nikwambie toa sadaka ya kujimaliza, lakini moyo wako ukiwa umejaa uchungu, huwezi kufanikiwa. Na ndio maana unaona watu hawa la kundi hili ambao wanahangaika kutafuta kutoa dhabihu, ni kundi hilo hilo. Leo wapo kanisa hili, kanisa lile, wanahangaika, wanahangaika na hawafanikiwi. Kwa sababu gani? Mioyo yao imejaa uchungu. Pia kuna watu unamsikiliza Mkristo anaongea maneno mpaka unajua huyu ameokoka au ana maneno magumu. Ana maneno magumu. Unamkuta mama ni kwenye maombi kila siku, wakiita kanisani watu wanaomba, anaomba, akila amekonda kama fito, habadiliki. Utawezaje kubadilika moyo wako umejaa uchungu? Unaumia watu wengine wanapofanikiwa, unaumia watu wengine wanapokwenda mbele, kwa sababu moyo wako umejaa uchungu, hauwezi kufanikiwa. Wakristo wamebakia tukaanza kusema, shetani, watu wanachukua nyota yangu. Wewe wacha ujinga huo. Hakuna mtu ambaye kama umeamua kuokoka umemshika Kristo kweli kweli, hakuna mtu anaweza kuchukua nyota yako akafanikiwe. Kwanza anaipataje nyota yako? Biblia inasema tazama, ukiwa ndani ya Kristo umekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita. Niko ndani ya Kristo, nimefunikwa na damu ya Yesu, ninalindwa na damu ya Yesu, nimekombolewa, nimehamishwa katika ulimwengu, nimetolewa katika ulimwengu wa giza, nimehamishwa kwenye ulimwengu wa Baba na ulinzi tele.
Nakwambia, unajua, wewe. Watu wengi hawafanikiwi. Wakristo wengi makanisani hawafanikiwi kwa sababu mioyo yao imejaa uchungu, mioyo yao imejaa husuda, mioyo yao imejaa masengenyo, mioyo yao imejaa vitu vya ajabu. Moyo wake ndio madhabahu, alafu anabeba dhabihu ya maombi. Unamkuta kanisani anaomba, analia, yeye ndio wako mstari wa mbele, analia, anaomba. Hayo maombi, my friend, hayawezi kwenda popote pale, kwa sababu moyo wako ambao ndio madhabahu ni pachafu. Unasema, mtumishi, nimetoa sana, nimetoa sana sadaka, nimetoa nyumba yangu, nimetoa gari langu, nimetoa kiwanja, nimefanya hivi, mbona sifanikiwi? Nataka nikuambie, Mungu hajawahi kutishwa na kutoa kwako, hajawahi kusumbuliwa na kutoa kwako. Mungu anachokihitaji ni wewe kubadilisha mtazamo wa moyo wako, ni wewe kusafisha moyo wako, ni wewe kukubali neno la Mungu lipenye katika moyo wako na kuondoa kila roho mbaya, na kuondoa kila vifungo, na kuondoa kila chuki, na kuondoa kila uharibifu. Ukikubali, Kristo anaingia ndani, anaondoa, anakusafisha, anakutakasa. Ukikubali akaondoa vyote hivyo, unaanza kuona maisha yako yanabadilika. Unaomba kidogo tu, anajibu. Unafanya, anafanya. Kwa sababu moyo wako umekuwa safi. Unajua watu wanafikiria kwamba Mungu anatishika na unachokitoa. Havijawahi kumtisha Mungu hata mara moja. Ingekuwa ni kutoa kunamtisha Mungu, Yesu alipokuwa ameenda mahali fulani, watu walikuja wakatoa sadaka. Mwishowe akaja bibi mmoja, alitoa senti 20. Akasema huyu ametoa katika wote. Sadaka ile iliambatana na nia ya dhati ya moyo wake. Wengine sadaka zao ziliambatana na majivuno, sadaka zao ziliambatana na kiburi, sadaka zao ziliambatana na mashindano, sadaka zao ziliambatana na husda. Lakini Bwana anasema anahitaji moyo wako ulio madhabahu iliyo hai. Nisikize binti ambaye uko hapa. Nisikize kijana. Nataka Mungu ashuke na maisha yako. Anahitaji huo moyo. Kubali neno la Mungu liingie ndani. Neno la Mungu liingie ndani katika huo moyo. Neno la Mungu liingie ndani katika huo moyo. Liondoe kila kifungo. Liondoe kila roho za husda. Liondoe kila roho za chuki. Liondoe kila roho za masengenyo. Wakristo wengi unakutana na mtu anaomba, yaani anaomba hapo kanisani, hapo kanisani anaomba. Nisikie hata ambao unaniangalia hapo ambao unanifuatilia. Inawezekana umeomba sana. Inawezekana kanisani wewe ni muombaji, uko kwenye timu ya waombaji, lakini maisha yako hayajawahi kubadilika, yako jinsi yalivyo. Shida sio Mungu, shida ni moyo wako ambao ndio madhabahu. Cha kwanza, hakikisha umesafisha moyo wako. Biblia inasema walipoenda kumtolea Mungu dhabihu mahali pale, walibeba dhabihu zao, sadaka zao, na wakanyunyizia damu kabla ya kuziteketeza. Damu ya Yesu Kristo ilipokuja ilitusafisha. Haleluya. Wanasema walipasafisha mahali pale kwa damu. They sprinkled the blood katika ile madhabahu. Lakini wakati wa Agano Jipya, Kristo alipokuja, ile damu ya Yesu iliyomwagika msalabani, haleluya, haleluya, ile damu ya Yesu iliyomwagika msalabani ilinisafisha. Haleluya. Asubuhi ya leo kubali ile damu ambayo ndani ya damu kuna neno la uzima. Hilo neno liingie ndani ya moyo wako.
Liondoe. Nje ya neno hakuna usafi. Hata useme najinyunyizia damu ya Yesu, najimwagia damu ya Yesu. Ama Biblia imetuambia maana tujimwagie damu ya Yesu, si itaisha. Biblia inasema hivi, na mfanywe upya nia ya ufahamu wenu. Sababu Kristo alijua ukishampokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, tayari wewe umekuwa ni mwana katika familia ya watu wa Mungu. Anasema wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa wana wa Mungu. Haleluya. Uwezo ulishaachiliwa. Kwa hiyo cha pili ni sisi kukubali ile neema ya wokovu na kwenda hatua ya pili ya kufanywa nini? Upya. Ukifanywa upya unapokea neema ya kuwa mwana, sio mtoto, mwana. Ukishakuwa mwana, kila kitu ni safi. Hutayumbishwa na upepo wa aina yoyote. Hutayumbishwa. Hutahangaishwa na sarakasi zote zile. Kwa sababu gani? Umetambua nafasi yako katika Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Umejitambua kwamba wewe ni madhabahu iliyo hai. Tuangalie ile Wakorintho wa pili 6:16. Nataka tumalizie hapo. Anasema tena pana mapatano gani kati ya hekalu la Mungu na sanamu? Kwa maana sisi tu hekalu la Mungu aliye hai, kama Mungu alivyosema ya kwamba nitakaa ndani yao na kati yao nitatembea, nami nitakuwa Mungu kwao, nao watakuwa wanangu. Mungu anakaa ndani yetu, anatembea na sisi popote ulipo. Mungu yupo. Shida, kwa nini Mungu ajibu maombi yako? Kwa nini maombi yako hayajibiwi? Kwa nini vitu ambavyo unatamani kuvifanya havifanikiwi? Shida ni moyo. Shida moyo. Ambayo moyo ndio nini? Madhabahu. Safisha moyo wako. Mithali 4:23 anasema linda sana moyo wako kuliko vyote ulindavyo, maana humo ndimo zitokazo chemchemi za baraka, chemchemi za mafanikio, chemchemi za amani, chemchemi za ushindi, chemchemi za furaha, chemchemi za kibali ndani ya moyo wako. Usikubali moyo wako wa dustbin. Bwana Yesu asifiwe. Usikubali. Nitashangaa sana kuona mtu ambaye unaabudu hapa, unahangaika na kutembea na vichupa, unahangaika na kutembea na chumvi, unahangaika na kutembea na sijui na mawe, sijui na nini. Soma neno, simama katika Kristo na utamwona Mungu anahusika na maisha yako. Haleluya. Unapoamua kutoa, toa kwa sababu ya penzi. Kwa sababu ya nini? Ya penzi. Sikia fahari kumtolea Bwana. Sikia fahari kumfanyia Bwana jambo. Sikia fahari kumjengea Bwana sehemu nzuri ya ibada. Sikia fahari kusimama na kazi ya Mungu. Sikia fahari, sio unafanya ili Mungu akubariki. Tayari baraka zipo kwako. Ila unafanya kwa sababu unajua nini ni fahari. Halo? Unapooa hutoi ili mke akupende, kwa sababu anakupenda ndio maana anakaa anafanyaje? Anakaa na wewe, si ndio? Au unatoa ili akupende tena? Edi Pasco. Kenneth.
Unatoa ili mke wako upende tena? Ni wajibu wako. Unatoa sababu unajisikia fahari kutoa. Unajisikia nini? Fahari. Kwa hiyo hatutoi kwa Mungu ili Mungu atupende. Aishatupenda akafa. Hii anatoa na anasikia nini? Fahari. Haleluya. Haleluya. Natoa kwa sababu najisikia fahari. Na ndio jambo moja wanaambia Mungu. Naambia kabla Baba hujaniita nyumbani kwako kuja kupumzika, nataka nikujengee mahali ambapo watu watakuja kuabudu wewe, ili mahali pazuri penye viwango. Ndiyo fahari ya moyo wangu. Hello? Ndiyo fahari? Ndiyo fahari ya moyo wangu. Chochote ambacho mimi namfanyia Bwana nafanya katika kiwango cha juu, sababu ndiyo fahari ya moyo wangu. Nimfanyie Bwana nyumba, nimfanyie Bwana jambo zuri, kwa sababu ya penzi. Haleluya. Haleluya. Ndio maana hutanisikia nakwambia toa ubarikiwe. Ulishabarikiwa. Ni wewe kutambua. Kwa sababu nikwambia toa ubarikiwe, utatoa kwa hofu. Kwamba ehe, nisipotoa leo. Ehe, nisipotoa yule mchungaji, hunifanyii mimi. Na mimi nafanya sehemu yangu hapa. Ndio maana mimi nikwambia mchango na mimi nachanga. Kwa sababu nimetambua siri katika kumfanyia Bwana jambo. Haleluya. Haleluya. Siwezi kuambia tutoe la ujenzi afu mimi sitoi. Kwa hiyo mimi sitakubarikiwa. Najua fahari. Najua nini? Fahari. Nafanya kwa sababu napenda, sababu penzi la Kristo liko wapi? Liko ndani. Nimesema najenga mlango, sina hata 100 sasa hivi. Sina, karibu 700,000 mlango. Sina hela. Lakini najua Bwana ataleta. Na mimi nawaambia mimi nitaanza kujenga kabla yenu. Nyie wote mimi nitaanza kabla yenu. Atakayenichelewesha ni Kenneth. Ngoja nikwambie. Ukiwa na nia, ukiwa na nini? Ukiwa na nia, Bwana anachia njia. Wewe muulize kijana ambaye, muulize tu mume wako alikuwa na nia ya kutaka kukuchumbia wewe. Kuna leo mshinda? Eti pale si ulikuwa na vijana wengi akikuwapiga bao wote, ukachukua mzigo ule. Nia. Ukiwa na nia hakuna kinachokushinda, hakuna. Hakijatokea, hakiwahi. Na nia inayosukumwa na penzi. Halo? Nia. Nyosha mkono wako. Sema Bwana Yesu. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya asubuhi ya leo. Nimetambua moyo wangu ndio madhabahu inayoishi. Kuanzia leo, safisha, takasa, ondoa kila kilicho kiovu ndani ya moyo wangu. Ondoa, ondoa. Naomba useme ukimaanisha, sababu maneno ya kinywa chako yanaumba. Bwana Yesu, ondoa kila kilicho kiovu, kibaya, kichafu katika madhabahu ya moyo wangu.
Asubuhi ya leo, achilia neema yako, maongozi yako katika maisha yangu, katika jina la Yesu, amen. Pigie Bwana makofi, makofi ya shangwe, makofi, sauti za shangwe. Nahitaji kusikia sauti za watu, sauti za watu. Ongeza sauti tena, ongeza sauti. Pigie Bwana sauti, fanyie Bwana shangwe. Haleluya, haleluya. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru kwa ajili ya wema na fadhili zako. Asante Bwana kwa ajili ya siku ya leo. Asante Bwana kwa ajili ya wema na fadhili zako. Asante Bwana kwa ajili ya matendo yako makuu ya ajabu. Bwana, umetupa neema na kibali. Mchana wa leo tumejifunza, tumetambua siri na nguvu ya madhabahu ambayo ndiyo mioyo yetu. Baba, ukaitakase mioyo hii, ukaondoe kila vilivyo viovu katika mioyo yetu, ili maombi yetu Bwana yakajibiwe katika jina la Yesu Kristo, amen. Shukuru, mpigie Bwana makofi tena.